Wananchi wasiokuwa waaminifu wanaingilia miundombinu ya serikali inayotoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira, wanaitoboa na kuchepusha maji kinyume cha sheria. Kwa ufupi, naweza nikasema kwamba wanajihusisha na vitendo vya wizi wa maji kwa kuchepusha maji kabla hajapita kwenye mita ili yaweze kusomwa na kuweza kulipiwa, na hayo maji wamekuwa wakiyatumia kwenye matumizi yao mbalimbali bila kutimiza wajibu wao wa kuhakikisha kwamba hiyo huduma wanailipia. Lakini lingine ambalo tumekutana nalo ni wimbi kubwa la upotevu wa dira katika makazi ya wananchi. Kwa taratibu zetu za kisheria, mteja anapoomba huduma ya maji katika mamlaka yetu huwa tunampatia gharama za kuhakikisha kwamba analipia ili tuweze kumpatia huduma hiyo. Lakini hizo gharama tunazompatia mwananchi, sheria yetu inatuelekeza kwamba dira mwananchi hatailipia. Kwa hiyo dira ya kwanza tunayompatia mwananchi, mwananchi achangii chochote, hiyo dira anaipata bure. Lakini maeneo mengine tuliyopita, unakuta hizo dira baada ya kuwa zimefungwa, wananchi ambao sio wazalendo wanaenda kuchukua mita hizo. Hatujajua kwa uhakika zinapelekwa wapi, lakini tunachokiona ni kwamba dira nyingi zinapotea kutoka kwenye makazi ya wananchi ambapo zinakuwa zimefungwa kwa lengo mahususi la kuhakikisha kwamba zinapima maji ambayo yanatumiwa na wananchi ili waweze kuyalipia. Na maeneo mengine tulipopita pia tumekuta vile vile kuna wizi wa mifuniko ya chemba zetu za maji taka. Chemba zote ziwe za chuma hata hizi za zege zinaibiwa. Kwa hiyo tunakuta chemba zetu ziko wazi, na madhara ya mambo haya kwa kweli ni makubwa. Sasa vitendo hivi nilivyovitaja ambayo tumevibaini pia huko site tunakopita ni vitendo ambavyo sio vitendo vya kizalendo. Kwanza ni vitendo ambavyo vinavunja sheria ya maji safi na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Kwa hiyo wanaofanya vitendo hivi wanakiuka maelekezo ya sheria. Lakini la pili, vitendo hivi ni hujuma kwa serikali kwa sababu vinaingilia miundombinu inayotoa huduma kwa umma, miundombinu ambayo kimsingi ni mali ya umma ambayo inatakiwa kila mmoja ashiriki kuisimamia na kuhakikisha kwamba miundombinu hii inaendelea kuwepo, inazidi kuwa imara, lakini inaendelea kutoa huduma ambayo inakuwa imelengwa. Lakini vitendo hivi sio kwamba tu vinakiuka sheria na ni kwamba ni hujuma ya miundombinu ya serikali. Vitendo hivi pia, kwa sababu wanaovifanya wanaingilia miundombinu ya utoaji wa huduma ya maji, pia wanashiriki katika kuchafua maji ambayo yanatakiwa yawaendee wananchi. Kwa sababu vitendo hivi sehemu nyingine vinafanywa na watu ambao hawana taaluma, hawana weledi, hawana stadi za ufundi bomba. Kwa hiyo wanaingilia wanavyoona, wanakata wanavyojua. Matokeo yake katika kufanya mambo hayo, kuna uchafu unaoingia kwenye mabomba yetu yanayotakiwa kwenda kuwahudumia wananchi kwa maana ya kutoa huduma ya maji safi na salama. Lakini kama hiyo haitoshi, vitendo hivi pia vinaikosesha taasisi yetu mapato halali, mapato ambayo tunatarajia kwamba yakipatikana yaweze kuhakikisha kwamba yanaendelea kugharamia shughuli za utoaji wa huduma yenyewe kwa wananchi. Kwa hiyo tunawaasa wananchi ambao wanashiriki katika vitendo hivi ambavyo sio vya kizalendo kuacha mara moja, kwa sababu sasa hivi kupitia hii program tunayoendelea nayo ya mtaa kwa mtaa, hakuna mtu anayejihusisha katika vitendo hivi ambaye atabaki salama. Na nasema hivyo kwa sababu tunavyoongea mpaka sasa hivi tumeisha kamata watuhumiwa zaidi ya 12 wanaojihusisha katika vitendo hivi. Wengine tumewafikisha polisi na wengine wameshafika ngazi ya mahakamani kuelekea kuhukumiwa kutokana na hivi vitendo wanavyovifanya. Na kama tunavyojua swala la uhujumu uchumi sio swala dogo, adhabu zake ni kali. Kwa hiyo ni waombe wananchi na hususan vijana wasijiingize katika kufanya vitendo hivi ambavyo madhara yake kwa kweli ni makubwa.
Mtu unaweza ukafungwa kifungo cha muda mrefu, lakini pia unaweza ukalipa faini kubwa tu, na mwisho wa safari ukajikuta ile mipango yako ulionayo kama kijana au mwanajamii yoyote yule inaharibika, kisa umejiingiza kwenye vitendo ambavyo havifai.